Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala, pia kutaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye hakuacha kheri yoyote katika umma huu isipokuwa alihabarisha, alifundisha kheri hiyo, na hakuacha shari yoyote katika umma huu isipokuwa aliwatahadharisha umma wake juu ya shari hiyo. Ndugu katika iman, mimi mnayeniona hapa kwa majina ni Ustadh Gumwa ibn Ali ibn Sheikh, nikiwa pamoja na viongozi katika viongozi kwenye eneo hili hapa ambalo mnaliona mbele ya macho yenu. Aliyoko kulieni kwangu hapa ni Biaza binti Ibrahim pamoja na Khadija binti Hilali kwa jina maarufu Kiwiliwili, nadhani mnamfahamu. Hapa tuliopo ni katika eneo la Buterere ya kwanza, Buterere ya kwanza, barabara ya 15 kwa barabara ya 16, katikati ndio tupo katika eneo hili. Katika eneo hili ndugu zangu Waislamu, kama mlivyoona hapa kuna habari ya kwenda kufanya jambo moja muhimu sana na jambo maalum na jambo ambalo linahitajika na kukusudiwa katika umma wetu huu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, hapa pana ratiba ya kutengenezwa jengo kwa ajili ya wakina mama, masomo yao na vikao vyao katika eneo kama hili, wakina mama wa kata hii ya Buterere. Kwa hiyo ndugu katika imani, kulingana ratiba na mipangilio jinsi ilivyo, Allah tabarak wa taala akipenda, ndani ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 tutakuwa na jambo la umwagaji wa zege katika eneo hili. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote ushirikiano wenu, umoja wenu na utu wenu kujitokeza kwa wingi katika kushiriki katika jambo hili ili tuweze kukamilisha malengo ambayo tunatarajia kuyafikia. Kwa mnaombwa nyote popote mlipo, popote mnaopatikana, kwa hali yoyote, kwa mali yoyote, kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, wanamume, wanawake, vijana, watu wazima, mashehe, mnakaribishwa kwa hali na mali na kwa nguvu zenu zote zinahitajika katika eneo hili. Yeyote atakayejaliwa miongoni mwenu wakuja na chuma, basi haje nacho, na yeyote atakayekuja amebeba mfuko wa simaa katika kichwa chake, karibu ni kheri na ni zaidi ya kheri. Taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni, shirikianeni katika mambo ya wema na kuleta uchamungu, kwani uchamungu na sababu ya mtu kufanya mema, kuwa na mema ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi na ni sababu ya mtu kuingizwa katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msitaidizane katika mambo ya kuleta madhambi, kufanya watu wapate madhambi na uadui. Nyote mnakaribishwa katika eneo hili ambalo linapatikana katika kata ya Buterere ya kwanza, barabara ya 15 kwa barabara ya 16. Karibuni. Mawasiliano zaidi kwa wale ambao watahitaji kujua mambo zaidi au kuchangia, basi wanakaribishwa kuchangia kupitia namba ya simu 155 24 56 mwisho. Jina Aza Ibrahim. Unapokuja usisahau lengo ambalo linakuja kulifanya katika eneo hili. Usisahau kama una simenti yako, andaa sima yako vizuri, ibebe siku hiyo ya tarehe 10 tulete hapa. Au una chuma chako, chuma cha mtirki namba 10, basi njoo nacho hapa karibu, na wewe huwe miongoni mwa wale ambao watakokuwa wamechangia katika jengo la kheri, jengo ambalo linajengwa kwa madhumuni ya kutajwa Allah tabaraka wa taala. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga jumba moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutaja Allah tabaraka wa taala, basi na Allah subhanahu wa taala atamjengea nyumba katika pepo.
Na hali na uwezo jinsi Allah tabaraka wa taala alivyowagawia waja na akawakirimu na wengine akawakirimu sambamba na hali zao na uwezo wao. Ikiwa kuna yule ambaye yeye hana uwezo wa simaa, hana chuma, afanye nini? Sio kwamba ukiwa hauna usije au usikaribishwe. Karibu, kama una 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, 100, iweke mfukoni kwako, jiandae na safari yako. Karibu moja kwa moja ndani ya kata ya Buterere ya kwanza. Hii ni fursatun dhahabia. Hii ni fursa ya kipekee, fursa ya dhahabu, fursa ambayo inatakiwa mtu apipupie. Kila mtu ambaye ni aqilan saliman, mwenye akili iliyosalimika, inatakiwa jambo hili alifanyie kipaumbele. Waja wa Allah tabarak wa taala, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema anapokufa mwanadamu matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu kuna sadaqatun jaria, mtu kuacha sadaka ambayo itaendelea, itafanya uendelee kupata thawabu, uendelee kukirimiwa ndani ya maisha ya barzakh, uepushwe na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwapo ni hili jambo ambalo tunalokuja kulitekeleza hapa. Yeyote atakayekuwa ameleta sima yake, umeleta mchango wako, umechangia katika kheri, basi uelewe ya kwamba maisha duniani ni mafupi, ni maisha ambayo yana mkato, yako maisha ya milele ambayo tunagombania sote tupate maisha yao. Basi jitahidi kuwa na hima, fanya juhudi, jitahidi ufikie katika jambo kama hilo, ili na wewe uwe umetanguliza katika sadaqatun jaria, sadaka ambayo itaendelea kukuokoa popote ulipokuwa. Waja wa Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine, tuwe na hadhari. Ikiwa mja unaona kabisa haya maisha ya duniani uko kwenye madhambi, basi jiache ujielekeze kwa Allah kwa kuweka hii sadaqatun jaria. Usiwi miongoni mwa wale ambao watakawacha madhambi yenye kuendelea. Huu ni fursa na ni muda wa kupupia katika kheri, kwani kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika si vinginevyo Allah tabarak wa taala atakulipeni ujira wenu siku ya Kiyama. Yule atakayepushwa na moto wa Jahannam faqad faz, mtu huyo atakuwa amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni starehe ndogo ya muda mfupi na yenye kutoweka. Basi karibuni, mnakaribishwa kwa himma na kwa nguvu. Tunamwomba Allah tabarak wa taala awajalieni nafsi zenu ziwe miongoni mwa wale ambao wanaposikia maneno mazuri, wanapoitwa katika kheri, ni wepesi wa kupupia na kuharakia. Tunamwomba Allah tabarak wa taala atukubalie matendo yetu, na Allah tabarak wa taala atuwezeshe tuweze kukamilisha hili jambo ambalo tunakwenda kulitanguliza. Karibuni. Assalamu alaikum warahmatullah.